Moja ya tofauti kubwa ya upendo na tamaa, na ndio ilinifanya sasa niwe najipa muda wa kutosha, ni muda. Tofauti ya kwanza kubwa ya upendo na tamaa ni muda. Tamaa ukiipa muda inakufa, inashuka usipoilisha. Sawa? Upendo wa kweli ukiupa muda unakuwa strong. Kwa kadri muda unavyoendelea, upendo wa kweli unakuwa strong. Kwa kadri muda unavyoendelea, tamaa inakuwa weak. Kwa mfano, kijana anaweza akakutana na binti akamtamani, akamvutia, alafu yani pale akawa anataka yani siku hiyo aondoke naye nini, mambo mengi yafanyike. Moja ya namna ya kuendelea kujua muda, kwa achana na ile jambo, usilipe kabisa nafasi, usilipalilie, liache, usililishe, liache. Baada ya muda utashangaa, kwa sababu moja ya kilicho nyuma ya tamaa ni hisia, na sifa kubwa ya hisia huwa haziko constant, ziko hivi. Hisia, yani tukichora graph ya hisia huwa iko hivi, ndio graph ya hisia. Graph ya upendo huwa kama sio hivi basi iko hivi, inaenda tu, inaweza ikawa inapanda kama mtu anakupenda kabisa, ule upendo wa kweli wa kimungu, anakupenda tu, anakupenda tu, anakupenda tu. Lakini kama ni tamaa itakuwa inaenda hivi, kuna wakati hivi, kuna wakati hivi. Kwa sababu moja ya sifa ya hisia huwa haziko constant. Ndio maana leo unaweza ukaamka unajisikia furaha furaha, usije ukagarantii kesho utaamka furaha. Kesho unaweza ukaamka unajisikia tu hutaki kusemeshana na mtu, na ndio sifa moja ya hisia. Na moja ya sifa ya tamaa ni hiyo. Kuna wakati unahisi yani ndio yeye peke yake duniani, alafu kuna wakati hamna chochote wa kawaida, kuna wakati tena hivi. Sasa namna ya kutofautisha mojawapo kubwa ni hiyo, na hii kama uulishi, kwa sababu ukiendelea kuzilisha hisia za tamaa zitakuwa strong na utafikiri ni upendo na utachanganya. Kwa mimi njia ambayo Mungu alinisaidia kipindi kile alinifundisha kwamba ikija hiyo hali iache, usiilishe, usijaribu kuweka ukaribu na huyo binti, usiweke mawasiliano ya karibu. Kipindi kile kidogo kulikuwa na unafuu kwa sababu hakuwa na hizi simu. Kwa hiyo ilikuwa kuna unafuu, mnakutana tu mahali fulani, na kwa hiyo ufanye appointment nyingine yote baada tu ya mazingira yale, basi hivyo unaona. Kwa hiyo na kweli ndio kiko kinatokea. Naweza ukahisi mtu unampenda, baada ya miezi 6 unaona tu kwa kawaida, unaanza tu kumuona tu kawaida, sio ule upendo ambao ulikuwa unaufikiria. Kwa hiyo ni namna moja, na ni hatari sana kufikiri tamaa ndio upendo, kwa sababu ndio kilimponza Amnoni. Amnoni na Tamari, si mnajua habari zao. Amnoni hadi alikonda. Kwa hiyo upendo sio kwamba kukosa usingizi ndio ukafikiri unampenda sana. Inaweza tu ni hisia na connection ya moyo, wala kunawezekana hakukuwa na upendo kabisa. Amnoni sio alikosa usingizi, alikonda, yani kitambi kikaisha. Mtoto kila siku anakuwa mwembamba, afya inakongoloka, na kumbe hamna upendo hata tone pale. Umeona? Na sifa nyingine ya tamaa mara nyingi ikishapata inachokitaka inaanza kuona. Ndio maana wadada wengi wamekutana na hiyo shida. Alifikiri kijana anampenda, afu alipolala naye tu pap, kuna vitu akaanza kuona vimedrop. Yaani kuna wanaume wengine hawezi hata kupretend. Unajua ukweli kabisa, mwanaume akishalala na wewe kabla ya ndoa anakushusha thamani. Anaweza akawa alikuwa anakuona wa thamani sana kabla hajalala na wewe, lakini akishalala tu na wewe, hata kama hakuonyeshi, inashuka. Ndio maana kuna wengine yani haijifichi, akishalala naye tu pap, kuna vitu vinaanza kudrop. Unaanza kuona alikuwaga anafukuzia yeye, alafu sasa hivi ni kama binti ndio anaanza kufukuzia, anatafuta vile vitu ambavyo vilikuwepo kabla hajalala naye, vile zile message, ile kujaliwa, ni kama hakupati, yani anavuta kweli zije. Ndio shida hiyo ya tamaa. Ikishapata inachokitaka ni kama povu linazima. Hiyo ni tofauti moja ya upendo na tamaa. Muda. Upendo na tamaa. Upendo ni commitment. Namna nyingine ya kupima mtu anayekupenda, commitment. Na commitment sio kukupa hela. Mtu anaweza akakupa hela, sio kwamba ana commitment. Anakupa hela kwa sababu anazo.
Kwa mfano mimi nina bilioni 1 benki, alafu nimeamua nimpate huyu binti. Unajua bilioni 1 ni milioni 1000. Sawa? Alafu nikaamua nimpate huyu binti na nikaamua nitumie tu pesa zangu, na huyu binti anafikiri kumpa hela ndio kumpenda. Kwa hiyo kila siku namtumia 100,000. Leo 100,000, kesho 100,000, kesho kutwa 100,000. Unajua 100,000 kwa siku, kwa siku 10 ni milioni 1. Kwa siku 100 ni milioni ngapi? Milioni 100. Siku 100 ni miezi mitatu. Miezi mitatu nikituma 100,000 ndio nimetumia 10% ya hela nilionayo miezi mitatu. Sasa 100,000 ni nyingi. Hata niseme tu 30,000 kila siku. Kwa maana yake huyu kama yeye anafikiri hiyo ndio, naweza nikamtumia 30,000 kwa miaka mitatu na sikuwahi kumpenda. Yeye anafikiri ninamgharimia, lakini mimi ile hela ninayotoa ni peanut. Ila kwa sababu yeye hana hata hiyo 10,000 kuishika ni shida. Kwa hiyo 30 anaona dunia imehamia nyumbani kwake. Umeona? Kwa upendo sio materials, sio pesa, sio hivyo vitu vyote. Sio hivyo vitu vyote. Upendo ni commitment. Na commitment sio hivyo vitu. Commitment ni kufanya kile ambacho hivi unajua kuna kitu ambacho akijalishi una hela au una hela kitakugharimu kukifanya. Kwa mfano, mwanaume ukimnyima ngono, ukimzuia asilale na wewe. Yani hicho una hela au una hela? Kwa mwanaume ni gharama. Kuzuiliwa, anakupenda na hawezi kulala na wewe, maanake ajizuie kwa ajili yako. Kwa mwanaume hiyo ni gharama. Kwa hicho ni namna mojawapo ya kupima upendo. Kama kweli amethibitisha anakupenda, kama kweli na umejiridhisha, unataka kupima anakupenda kweli kweli, mzuie ngono. Mzuie ngono, mzuie sijui denda, mzuie hayo. Zuia kabisa hizo. Mzuie mwili wako. Huyu akiweza kusubiri mwaka wa kwanza anakusubiri, mwaka wa pili anakusubiri, mwaka wa tatu, mpaka unamaliza chuo. Huyo anakupenda. Huyo anakupenda. Kwa sababu upendo ni expensive. Na hiyo ni gharama. Lakini sio anakutunza eti anaweza kukulipia chipsi kuku miaka mitatu. Chips kuku hata mimi chips kuku kitu gani? 10,000 kwa siku kwa miaka mitatu. 10,000 kwa siku kitu gani? Si kwa mwezi 300,000. 300,000 ni kitu gani? Mtu ambaye analipwa milioni 5 kwa mwezi au milioni 3 kwa mwezi, 300,000 ni kitu gani kwa mwezi? 10,000 kila siku kwa miaka mitatu, na wakati anaendelea kulala na wewe. Sio kipimo cha upendo. Na hii ndio maana wengi wametafsiri upendo isivyo na imewagharimu, hasa mabinti. Hasa mabinti. Ngoja niwaambieni ukweli. Wanaume, kilicho cha kwanza kwenye mwili wa mwanaume ni tamaa, sio upendo. Cha kwanza kwa mwanaume yeyote ni tamaa, sio upendo. Kwa hiyo mwanaume akikuona hivi mara ya kwanza, pap, kinachoamka kwanza ni tamaa, sio upendo. Kwa wengi wanavyotafsiri upendo, kwa tafsiri ya upendo kwa msichana na tafsiri ya upendo kwa mwanamke ya mwanaume ni tofauti kidogo. Kwa sababu mwanaume vingi ambavyo vinainuka kwake kabla, vingi huwa ni tamaa kwanza. Nafikiri tumeelewana vizuri. Kwa hiyo ni namna ya pili. Lakini commitment ya tatu, kwa sababu upendo ni commitment, kutofautisha upendo na tamaa. Ya tatu ni kufanya zile kama kwa mfano mtu yuko tayari kujitambulisha kwenu, huyu tunaanza kuelewa na commitment. Yuko tayari kuja nyumbani kuleta posa na vitu kama hivyo. Ukiona mtu yuko tayari kuja nyumbani na kufanya hivyo vitu, huyu anawezekana kweli. Sasa kuna vigezo vingine, lakini huyu inawezekana kweli amemaanisha. Ameleta posa, yuko tayari kuja, kwa sababu ile maana yake anaanza kuwatoa wengine. Mtu akiamua kuja nyumbani kuleta posa, Una uhakika, unaanza kuwa na uhakika huyu ameanza, kuna wengine amewatoa, amebakiza huyu mmoja. Lakini mtu anatumiwa tu message, unajua ni mzuri sana na kupenda, na anaamini anapendwa. Kumbe kuna wakaka wengine wana play, yani ameboreka sana, nimeboreka, anachukua simu yake anaandika we ni mrembo sana na kupenda, afu anaweka kwenye watu saba, wadada saba wote anawatumia. Alafu anaanza kwenda na kila mmoja namna anavyokuja, anakuja hivi, anaenda naye, anaenda naye, anakaa mpaka saa saba saba, nimesha refresh, analala. Ila wewe ukipokea unafikiri ndo alikuwa anakuandikia mwenyewe, amekuwaza siku nzima, kumbe jamaa na saba anaandika hivi. Bwana asifiwe sana. Na kitu kingine niwasaidie, message hazina hisia. Message hazina nini? Hisia unaitengeneza wewe unaipokea message. Sawa? Kwa unajua mtu anaweza akakuandikia nakupenda. Ila unajua kuna upendo wa aina nne. Kuna upendo wa agape, upendo wa Mungu. That's pure love. Yaani ule hauna shida yoyote, ni upendo wa Mungu. Sawa? Lakini kuna upendo wa kirafiki. Alafu kuna upendo wa tamaa. Na kuna upendo wa ndugu. Sawa? Lakini anaposema nakupenda, hatafsiri. Sasa wewe ndo unauchukua unauweka ule wa hisia. Yaani ameniwaza siku nzima huyu hadi ameniandikia nakupenda. Kumbe mwenzio amekuwa agape love. Agape love you. Na wewe umechukua ile ya hisia, umeona? Kwa hiyo message hazina nini? Hisia. Kwa hiyo acha kutengeneza hisia zako kwenye message za watu. So mtu anatumiwa message, anaanza kutengeneza hisia zake mwenyewe, picha zake mwenyewe. Mwache aseme hisia zake mwenyewe. Wewe ukipokea nakupenda, kaka katika Kristo amenipenda, upendo wa Kristo. Hivi vitu ni kama vya kawaida, lakini hivi vitu vinasaidia. Kwa sababu wakati mwingine watu wanapata shida kwa njia hiyo. Haya, tuendelee. Tofauti.